Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Gharimu, lakini pia hata mwalimu naye amekosa
Ni kweli wanafuata pesa tu kama kauli ya Yosoyoso ilivyozungumzwa.
Kwenye mpira sasa hivi ni vitu vyote viwili vinawezekana, kwa sababu wale wachezaji hawachezi tu kwa sababu wanaopenda mpira, wanacheza pia kwa sababu ni kazi. Kwa hiyo popote pale ambapo wanaona wanaweza kupata maslahi mazuri wanaenda as professionals. Yaani hapo sasa hivi unavua sasa utu, sijui mimi nashabikia sijui timu gani, unaondoa ushabiki, unafuata hela.
ushabiki.
Kwa nini unafuata hela? Kwa sababu ile ni kazi yako by professional. Kwa hiyo naamini hicho ni kitu cha kwanza kwamba wanaweza wakawa wanavutiwa na hela, si ndivyo? Wanaweza wakawa wanavutiwa na maslahi kwa sababu ni kazi yao, ni kazi yao. Mwisho wa siku pale vile huruma zote zinaondoka, unafanya kazi, si ndivyo? Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kuna wachezaji ambao wanaenda sehemu kwa kuvutiwa na project. Sasa kwa mchezaji ambao utaenda Azam, sidhani kama kuna kitu kitakuvutia, kwa sababu kila siku project msimu ukiwa unaanza unaona ni promising. Msimu ukianza tu unaanza kuona kuna walakini. Kwa hiyo kama kwenye hivyo vitu viwili nitaambia wachezaji wa Azam wanafuata nini, basi ni kile cha kwanza. As professional pale vile nitafuata maslahi kwa sababu ni kazi yangu. Lakini as project yao ivutie kulinganisha na Simba na Yanga.
Juma amezungumzia Yanga alikaa muda mrefu bila kuingia, of course Simba na Mungo. Mungo aliingia tu akakipiga.
Ilikuwa fluku. Ilikuwa fluku. Sababu baada ya hapo hajarejea tena.
Kwa Azam ana fluke miaka yote. Kwa Azam miaka yote ana fluke.
Yes, inawezekana project kama alivyozungumza Sistinho, kwa sababu ukiangalia kwamba wao wana miaka mitatu ya kutengeneza timu. Sasa hivi ni msimu wa kwanza umemalizika, wanaingia msimu wa pili.
Kuna kocha umvumilie. Eti tactician.
Kocha alivyocheza dhidi ya Yanga na alivyocheza kwenye hizi mechi mbili, inawezekana kukawa kuna uwalakini. Sijajua Sistinho alimstudy vipi, lakini mimi nilivyomuona approaching game yake, si ndio? Unaanza dhidi ya Yanga, unaanza na back 3. Kipindi cha pili ndo alienda akaswitch mfumo, akarudi na back 4. Kwa hiyo ina maana inawezekana hata kwenye kimbinu pia bado timu inamuelemea. Sasa sijajua kwa namna gani ambavyo Azam wanaweza akawa na uvumilivu na Yusuf Dabo.
Bwana, ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa hivyo katika hatua za awali. Ukija pia katika shirikisho, Coastal Union walitolewa na FC Bravos ya Angola mara baada ya mchezo wao wa Azam Complex Chamazi kumalizika kwa sare ya kuto kufungana. Lakini hayo yakiwa yanaendelea, ni ukumbushe tu kwamba kupitia pmbet.co.tz unaweza kujishindia fedha, lakini vile vile gari aina ya Toyota ST kupitia promotion kubwa ya Super Royal Sports. Lakini haya yanayoendelea yote pia yanapatikana kupitia application yetu ya PMTV na website ya pmtv.co.tz. Huko unakuwa unapata taarifa za kina za masuala mbalimbali yanayoendelea kote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024, sauti ya Ahmed Ali akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ilisikika ikimuita mchezaji namna hii, Jean Charles Ahoua. Akasema tutamke wote Jean Charles Ahoua MVP, ambaye watu walizungumza mengi tofauti na profile yake ilivyokuwa inaangaziwa namna anavyokuja. Lakini jana anakamilisha assist yake ya 3 na bao 1. Amehusika kwenye mabao 4 kwenye mechi 2 za ligi alizocheza. Takwimu ni swala moja, uchezaji ni swala jingine. Lakini Sistinho, kwa Jean Charles Ahoua ni vitu vinavyoendana au bado inabaki kuwa ni tofauti uchezaji na takwimu, au takwimu zimeficha?
So utachezaje bila kuonyesha takwimu? Bahati nzuri ni kwamba
Okay, unaweza kuwa hujanielewa. Nachozungumza uchezaji wake na takwimu, au takwimu zinaficha, kuna udhaifu zinauficha.
Kwenye uchezaji wake sasa, kwenye namna anavyocheza Jean Charles Ahoua, kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya takwimu watu wanazichagua na ndo wanamjaji nazo kwamba takwimu zinamfichia uchezaji.
Yeah, anacheza KMVP.
Lakini mle mle kwenye uchezaji kuna takwimu zingine ndogo ndogo ambazo ndo za muhimu zaidi watu hawataki kuzitaja. Mfano, mimi nikichukua pasi zote za Jean Charles Ahoua, watu wakachukua zile alizotolea assist.
Mm.
Wakasema nini zile assist zake zinaficha haya mengine ambao ndo watu wanataja kuwa madhaifu. Je, kuna mtu atanirekodia amepiga expected threats ngapi? Kwa sababu kuna pasi za namna tofauti. Kuna watu wanapenda pasi zao zio zinaenda pembeni tu, na mtu kama huyo hawezi kukosea hata siku moja, si ndivyo?
Mm. Mm.
Hasa viungo wetu wa ndani.
Mm.
Anapenda, anaweza akapiga pasi, anaweza akatengeneza clip na hajavunja mstari, ule mpira akaurudisha nyuma. Au anaweza akatengeneza clip akaupandia mpira akapiga ile Zizu style afu pasi akapeleka pembeni.
Mm.
Huyo mtu hatuwezi kuhesabu hiyo kama ni expected nini threat. Expected threat ni kwamba kuna yule mtu anapiga pasi ni threat kwa mpinzani hata kama itaenda kupotea. Na ndio hapo sasa watu wanaweza wakaanza kumjaji Jean Charles Ahoua kwamba anaweza kama anapoteza pasi, lakini pia hapigi zile clips watu wanazozijaji kwamba hapa kuna mtu, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Au hawezi au hafanyi zile dribbles ambazo watu wanaanza kujaji huyu ni mtu. Anafanya vile vitu vya msingi kabisa. Kama unakumbuka kipindi Stephane Aziz Ki anaingia Tanzania, na yeye pia alianza kwa style kama hiyo hiyo kwamba alikuwa anafanya vile vitu vya msingi, na ndio aina wale wachezaji ambao wamekulia kwenye misingi, anajua hichi ni sahihi, hichi sio sahihi. Kazi ya kiungo mshambuliaji ni nini?
Mm.
Sio kazi yake sio kuretain timu iendelee kuwa na possession. Kazi ya timu kuretain kuendelea kuwa na possession muda wote ni kazi ya kina Debora Fernandes na kina Mzamiru na mabeki, kwamba mpira kwetu usipotee hata kama tutapiga zile pasi za pembeni, si ndivyo? Lakini kiungo mshambuliaji, wewe usipopiga pasi inayovunja mistari, nani atapiga na nafasi kutengenezwa, si ndio? Kwa hiyo kitu ambacho hapo najaribu kukitengenezea fact ni kwamba anafanya vile vitu vya msingi kulingana na nafasi anayocheza.
Mm.
Yeye ni anacheza kiungo mshambuliaji, creator. Uta create vipi nafasi kama upigi pasi zinazovunja mistari, si ndivyo? Ndio maana mwisho wa siku utakuja kumkuta hauwezi kumuona kwenye zile moment ambazo watu wanamhitaji, sijui kutengeneza clip, sijui kupiga zile skills, lakini utamkuta kwenye assist kwa sababu anafanya vile vitu vya msingi.
Yeah. Yaweza ukawa huu ndo usajili bora zaidi kwa Simba mpaka hivi sasa.
I think so, kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza yeye ndo tukisema msimu umeisha hapa, si ndivyo?
Mm.
So far, lile neno so far linalotumikaga mpaka sasa, yeye ndo MVP wa ligi.
Mm.
Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea yeye ndo mchezaji bora wa Simba.
Mhm. Kitu gani kimeongezeka kwa upande wa Simba, Juma?
Binafsi nimemuona Jean Charles, Debora Fernandez wakiwa kwenye ubora. Binafsi hao ndo wachezaji wangu bora wa kimataifa, si ndio?
Mm.
Kwa wachezaji wa ndani ni Awesu mpaka sasa hivi kwenye upande wa kikosi cha Simba. Na nadhani kuna kitu kimoja ambacho ukiangalia ndani ya kikosi cha Simba bado kuna vitu ambavyo wanavyomiss. Kuna namna ambavyo natamani zaidi nione Simba wakicheza na timu ambayo itakao kuwa ina place, namna ambavyo wao watakavyokuwa wana react. Ukiangalia kwenye eneo la ulinzi walikuwa na mshambuliaji Kalamo ambaye wameweza kumsajili, lakini inasemekana pia ameshindwa kuingia kwenye upande wa system ya mwalimu kwa sababu ya uzito. Lakini hata ukimwangalia Mbaraka Hamza bado naye unamuona kuna uzito fulani ambao yupo nao. Kwa hiyo natamani zaidi nione Simba ambayo itakao kukutana na opponent ambao watakaoweza zaidi kuweza kuwashambulia na namna ambavyo wao watakavyokuwa wakiweza zaidi kuweza kureact. Ukimwangalia Musa Kamara kwenye hizi mechi mbili bado hajakutana na challenge kubwa ambayo unaweza ukampima pia kwenye wastani ambao yuko nao. Kwa hiyo natamani zaidi washamaliza mechi mbili, mechi mbili wanaenda mikoani, si ndio?
Mm.
Huko ndo kuna hatari zaidi. Nataka nione zaidi Simba pindi watakapokutana na timu ambazo zitakazokuwa zinawashambulia. Na nadhani inawezekana ikawa ni advantage kwa mwalimu pia Fadlu, kwa sababu unapocheza tu na timu ambazo hazikushambulii kuna hatari kubwa sana unapokutana na timu ambayo itakaoweza kukusurprise kuweza kukushambulia, kitu ambacho naamini inatakiwa anze kukitengeneza bado ikiwa mapema zaidi.
Bwana Singida anaweza kamng'oa nani pale Coast, eh?
Of course inawezekana kwa sababu ya uwekezaji
Mm. Kwa sababu so far timu ambazo zinaonekana zina nani ni Simba ambayo tumetoka kuizungumzia pamoja
Yes.
Singida.
Na Singida.
na Singida Black Stars, nataka niseme Big Stars.
Kwa timu ambazo zimeanza msimu vizuri, si ndivyo?
Yeah.
Kushindania ile nafasi ya Coast, kwa maana ile nafasi ya
Yeah.
Mm.
4, kwao inawezekana kabisa.
Kuingia pia.
Inawezekana kwa sababu ya aina ya uwekezaji waliofanya, ile recruitment yao kwa namna waliofanya.
Mm. Mm.
Ukiangalia list ya wachezaji wa Singida walioondoka ambao msimu jana ilikuwa EF, si ndivyo?
Mhm.
Walioondoka na hao walioingia, kuna ukienda kuangalia graph zao za performance kuna namna ni kama wamepanda juu kidogo.
Mm.
Sasa ni wale wachezaji, kwa sababu wengi pia wametoka timu zenye misingi bora ya ukuzaji wa wachezaji, ASEC Mimosas, si ndivyo?
Mm. Mm.
Afrika Magharibi kuna wachezaji kama watatu hadi wanne hadi watano, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini ni kwamba kwa uwekezaji waliofanya.
Mm.